Uwanja ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na ni kuelekea mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Maandalizi ya kiufundi yanatajwa kukamilika kwa timu zote mbili kama ambavyo wanaanza kueleza hapa kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Morocco pamoja na mchezaji mwandamizi wa kikosi husika Shomari Salum Kapombe.
Naweza kusema kwamba maandalizi yetu yamedeserve kuwa sisi katika grupu nafasi ya kwanza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumekuwa wa kwanza katika grupu, tuna deserve kukutana na mpinzani kama Morocco. Naweza kusema kwamba quality yao na quality ya wachezaji wao inaweza kuwa iko vizuri, lakini sisi pia kwa quality ambayo tumeionyesha kutoka katika grupu letu, nadhani itakuwa mechi nzuri na imani kwamba itatuonyesha tuko katika daraja gani.
Tumecheza mechi nyingi za kimataifa, mechi za Club Champion League na Federation, na tumekuwa tumeshiriki mashindano mengi kwenye mechi za kimataifa kama national team. Kwa hivyo nafikiri experience ambayo tunao kwa kuweza kupambana na timu za kaskazini, na hata zamani ilikuwa tunaenda tunapata matokeo mabaya, lakini sasa hivi tumekuwa kidogo kama tumeleta challenge, na naamini kwamba tuko vizuri ukilinganisha na ligi yetu ambavyo ipo, tumekuwa vizuri. Hainipi tabu sana mimi kwa sababu mpira sometime ni mbinu, vipi mmejipanga kuhakikisha kwamba mnampata opo. Na mpira sasa hivi umekuwa mchezo wa wazi kabisa, sio vile timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inapata matokeo popote, doesn't matter unacheza na mtu wa aina gani. Lakini cha pili, mimi nafikiri tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wana njaa ya kupata matokeo, na tumeonyesha tangu mwanzo, na tulikuwa na malengo hayo tangu tunaanza kujiandaa kuhakikisha kwamba this time tunafanya vizuri, na ili tuweze kufanya vizuri lazima tushinde mchezo wa kesho, sio?
Lakini mwisho, kufuatia kile ambacho kinazungumzwa zaidi kwa Wakenya wameanza kununua tiketi za mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Morocco. Ipi kauli ya serikali? Huyu hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa, anaweka sawa pia kuhusiana na hilo.
Stori za kwamba wamenunua viti vyote vya uwanja wa Benjamin Mkapa, yaani wamemaliza tiketi zote, sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Njooni uwanjani, mtaingia. Serikali imechukua hatua zote muhimu za kuhakikisha uwanja kesho unapendeza. Nafasi zipo, msiingie unyonge, na wanapiga maneno mengi kwa sababu wanatuogopa.
Sawa, tukutane hapa kesho mapema kabisa kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Viwanjani.